Matumaini yangu mu buheri wa afya. Sasa kuna story imekuwa ikitrend sana, story imekuwa ikiongelelewa sana hii wiki nzima eh. Na nimepata mzee fulani ameingia inbox akaniambia Fero na Fero wakili nebo the Kalenjin Entertainment, sema kitu, sema jambo kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kifanyika. So story iko hivi eh, story iko hivi. Hii story yenyewe ni ya Batoto ba Sweet Star na lady fulani nimesahau name, Chebokili something like that eh. So alikuwa ameaccuse Sweet Star eh. Kuna day fulani Sweet Star waliattendingi koito ama pre-wedding ya Brobox. Alright. Sasa katika hiyo harakati na katika hiyo pre-wedding, sasa hiyo harakati maybe nini wakaperform nini, yes. Sasa kwa hiyo harakati ya kuperform, si video ikarekodiwa ikapostiwa kwa mtandao. Kumbe somebody else akakuja akafanya mambo yake akaedit the original sound yenye ilikuwa kwa hiyo ngoma yenye walikuwa na perform live huko, then wakaweka ngoma ingine yake tofauti. Then kuna huyu madam sasa mwenye ali accuse Sweet Star kwa kunini katika hiyo ngoma anasema sijui aliimba vitu zingine nini ya. Sasa huyu madam sasa ndiye alipata hiyo clip ikienea social media. Sasa yeye akadandia hiyo clip akasikia baadhi hiyo clip ilikuwa imewekwa ngoma fulani, ngoma ya kitambo, ngoma ya Kenene, ilikuwa imewekwa ngoma ingine ya Kenene, na ngoma yenyewe ilikuwa na wasifu watu wa Nandi. Alikuwa anasema wanawake wa ama warembo wa huko wa Nandi ni wapoa kuliko warembo wa Kipsigis, unaelewa, in that song. Sasa huyu mama akasikia that song akasema, Sweet Star, kwani sisi Kalenjin ladies mnatuona aje? Sisi Kalenjin ladies mbona mnawasifu Wanandi? Like alikuwa anatry ku explain kitu kama hiyo, lakini behind the back, yani hakuelewa mwenyewe the song yenyewe imefanyiwa nini, imeeditiwa na somebody else eh. Alikuja tu akafanya aje, alikama akadandia ngoma yenye shafanyiwa nini, shatolewa ile original sound, then ikakuja ikaeditiwa. So madam akakuja akadandia story, then sema sasa, sema sasa, sema sasa, ile maneno alianza kuongea bila kuelewa ukweli iko wapi. Sasa ameongea akaongea sana kuhusiana na Sweet Star bana, lakini hakuwa anaelewa kwamba hiyo ngoma yenyewe haikuwa hiyo. Alright. Sweet Star pia akasema aje, wacha nijitokeze niongee kuhusiana na story sababu naona vile hao watu wanaendelea kunipeleka si pazuri sana, na saizi tunaelekea mambo ya Kapkatet Kalenjin Music Festival, unaelewa. Sasa akasema hao watu ni kama wanataka kuniharibia jina, si ndio? Saizi najua sasa wasanii saizi ndio wanaendelea kuomba kura ya Kapkatet. So story yenyewe ndio hivyo sasa. So Sweet Star aka come out clearly akasema yes, hiyo ngoma ilikuwa inafanyiwa editing na somebody else, na ngoma yenye aliperform katika koito ya Brobox huko ilikuwa ngoma inaitwa Corridor ambayo alifanya na Kipsang. So hiyo ndio ngoma aliweza kuperform katika hiyo sherehe ya koito ya Brobox. Alright. Lakini mama in short alidandia kitu yenye haikuwa real. Ni ile tu like una browse something, una browse kwa nini, kwa ma videos, unaona tu video fulani imefanyiwa nini, unadandia tu na story zako like so. Tusiharakishe sana. Mi najua sasa watu wanapenda kufanya content, lakini usikimbilie sana before uelewe story yenyewe ilikuwaje, alright, na imetoka wapi. Fanya kwanza utafiti 1 2 3, chunguza kwanza, is it real ama si real? Alright, ndio hiyo story sasa ya Batoto ba Sweet Star na that lady, ndio maana wakatrendi sana. So that is the story yote hiyo. Alright, so niite tu Fero na ko wakili ne wa the Kalenjin Entertainment, na niko hapa nikuletee kila kitu yenye unafaa kuelewa kwa undani Kwa undani, kwa huko undani ndani, haturush na vitu, sisi tunakuletea something legit, something zile vitu zinaeleweka. Alright, thanks for your time. Alright.